Wafuasi 25 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA katika mkoa wa Geita waliokuwa wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoani humo wamepandishwa kizimbani kwa mara ya kwanza katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Geita kisha kusomewa mashtaka ya kumvamia na kumpiga mtu na kukutwa na silaha za jadi. Mwandishi wetu Esther Sumira anakuja na taarifa kamili.
Wakisomewa mashtaka hayo mbele ya hakimu mkazi Safina Semfukwe na mwanasheria wa serikali Anosius Elasto, kwa wafuasi hao wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wanakabiliwa na mashtaka mawili, ambapo shtaka la kwanza ni la kumvamia kisha kumpiga hadi kumjeruhi mwanamke mmoja aliyejulikana kwa jina la Moshi Paulo aliyejeruhiwa sehemu ya miguu na mikono kwa kutumia mapanga. Inadaiwa wafuasi hao walifanya kitendo hicho mnamo Agosti 24 majira ya saa 5:30 usiku katika kijiji cha Bulela wilaya Geita mkoani hapa. Na shtaka la pili linalowakabili ni la kukamatwa na silaha hadharani za kijadi kama vile mapanga, sime, marungu. Inadaiwa wafuasi hao walifanya kitendo hicho mnamo Agosti 24 majira ya saa 5:30 usiku katika kijiji cha Bulela wilaya Geita mkoani hapa. Na shtaka la pili linalowakabili ni la kukamatwa na silaha hadharani za kijadi kama vile mapanga, sime, marungu zilizokuwa zimehifadhiwa kwenye magari matatu tofauti tofauti kinyume cha sheria kifungu namba 84 cha kanuni ya adhabu. Wafuasi hao walikamatwa wakiwa na silaha hizo za kijadi Agosti 25 mwaka huu majira ya saa 6:30 usiku katika kijiji cha Kasamwa wilaya Geita wakiwa wamezihifadhi kwenye magari matatu ambayo ni T 376 AMT, la pili ni T 595 CAN na la tatu ni T 754 ANC, zote ni Toyota Land Cruiser. Aidha, watuhumiwa hao waliakana mashtaka hayo mawili yanayowakabili mbele ya hakimu mkazi, ambapo jamhuri iliomba mahakama kuwapatia dhamana wafuasi hao, ambapo mahakama iliridhia ombi hilo kwa masharti mawili ambayo kila mtuhumiwa kutoa kiasi cha shilingi milioni 1 na wadhamini wawili. Hata hivyo, mahakama hiyo imewaachia watuhumiwa 21 kwa dhamana na wanne wamerudishwa rumande baada ya kushindwa kukamilisha masharti ya dhamana hizo, ambapo hakimu Semfukwe ameahirisha kesi hiyo hadi Septemba 11 mwaka huu itakaposikilizwa tena. Esther Sumila, Azam News, Geita.